Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Feti Media, lakini pia mfuatiliaji wa King Poo TV. Tumeweza kukutana na kina mama ambao unaona hapo mbele, lakini mmoja ni mama kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni bibi yangu, lakini mwingine naweza nikasema ni mama yangu, nikiwa na maana kwamba aliyevaa orange ni mtoto, lakini aliyekuwa mkono wa kulia kwake ni mama ambaye huyu ambaye unamuona ni mama ambaye kwangu mimi namuita ni bibi. Hasikii na ana matatizo mengi ambayo ameweza kukumbana nayo. Hasa kutokana na matatizo ambayo anayo, tumeweza kushindwa kuzungumza naye. Kwa hiyo tunazungumza naye kwa niaba ya mtoto wake ambaye ni mama yangu hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali baba?
Salama kabisa.
Leo vipi?
Maendeleo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hivyo hivyo, na leo tukasema sio mbaya tukiweza kuwatembeleni huku Morogoro kwa ajili ya kuweza kuona mawili matatu ambayo yanawakumba. Kwanza kabisa mama, ningependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Maria Patrice.
Maria.
Maria Patrick Ramadhani.
Okay, sawa. Naweza nikasema tumeweza kukutana katika sehemu ambayo watu wenye changamoto zao wanakuwa wanajumuika kuweza kupata namna kuweza kujikwamua kidogo. Hebu tuambie kwanza kabisa kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Kilichonileta hapa nimleta bi mkubwa anaumwa. Nimeleta kumkubwamba kwa Dokta Medi Mluguru amshughulikie huyu mama. Baada ya kuja hapa ndo akaniambia mama anatakiwa tiba. Ndo nikatafuta hela na ni dawa hiyo, ndo akaja hapa ndo akaanza kumshughulikia kwa siku ya leo.
Okay, sawa. Hebu tuambie namna ambavyo ugonjwa wa bibi yangu pale ulianza vipi mpaka leo hii akiwa na umri huu?
Bibi kweli ulimwanza muda mrefu mpaka anafika umri huu, ulikuwa umetulia tu, lakini kipindi hiki cha kati sasa ndio kawa unazidi, na bibi mkubwa mpaka anasema mimi nitaumia tu siponi, sababu matatizo yananizidi sana, sijui ni kitu gani. Ndio ikabidi nikaenda kwa wataalamu wengine, wananiambia oh, huyu binti anabadilishwa, anasumbuliwa, kwamba huyu ni mwanga. Ambia kweli eh, ambia sawa. Nikashughulikiwa hamna. Ikabidi sasa hivi nikamsikia huyu baba kaja, ndio nikaamua kumleta hapa.
Yaani kwamba walikuwa anazungumza kwamba ni mwanga
Zungumza kwamba ni mwanga.
ambaye ni mama yako.
Ehe. Sasa nimekuja hapa kumleta, ndo anaanza kumshughulikia madawa.
Okay. Wewe kwa upande wako kuweza kusikia vile kwamba mama alikuwa ameambiwa kwamba ni mwanga, ulijisikiaje?
Mimi sijazisikia vizuri, leo inaniuma kwamba kuambiwa mamangu niko hivi, na kati amenilea na mpaka wajukuu zake wote anao mpaka hii leo. Sijalizika kwa maswala kama hilo.
Na watoto wangapi?
Mama ni mtoto wake ni mimi tu.
Ni wewe peke yako?
Peke yangu, sana mtoto mwingine.
Wewe ndo wa kwanza na wa mwisho?
Eh, mimi wa kwanza na wa mwisho. Na wa kike tena, sio wa kiume hamna. Ehe.
Na wewe mpaka sasa una watoto wangapi?
Mpaka sasa na watoto 7.
Watoto 7.
Eh.
Ndani ya watoto 7 hao kuna wajukuu labda?
Na wajukuu kama 9.
Kwa hiyo bibi hapo ana vitukuu kama 9.
Eh, bibi ana vitukuu kama 9.
Mtoto mmoja peke yake.
Peke yake.
Okay, sawa. Mwanzo matatizo ulikuwaje?
Mwanzo wa matatizo ni tumbo. Hilo mwanzo linauma na kizunguzungu, kichwa kile kinazunguka, kichwa kizima. Mpaka sasa hivi bi mkubwa ndo mpaka masikio yote hayasikii. Ehe, nikazunguka kwa wataalamu, ikabidi nikapumzika hospitali, kaenda nikaona mpaka mama akasema bana basi napumzika. Nimechoka, hata vidonge atakagi kula. Sa juzi na jana hapa ndo kuja huyu baba, ndo mwenzangu kaniambia mama nipeleke hapo kwanza. Nikajaribu nione ndo nikaja hapa.
Na hospitali ikiwa ulivyokuwa ukienda, kitu gani kikubwa ambacho kwa anakizungumza?
Malaria.
Malaria.
Kwamba anazungumza malaria tu. Malaria na vidonda vya tumbo.
Lakini ukikaa naye kwamba hali inakuwa ni tofauti. Mambo gani ya ajabu ambayo ulikuwa ukiyashuhudia kutoka kwa mama yako ambayo yeye alikuwa
Ya maajabu kwamba kipindi cha mwanzo kile akilala hivi anaota ndoto za ovyo ovyo, anabeba maiti, anabeba kila kitu. Akiamka basi mwili unamchoka sana. Mpaka namuuliza mama nini sasa leo nimechoka sana. Haongei kweli mpaka nilipokuja kwa huyu baba akaniongelea hivyo hivyo, anasema mama mbona anateswa muda mrefu? Tangu muda mrefu sana huyu mama matatizo yake ni mazito. Kwa Kwa hiyo tumshughulikie hapa, tujaribu tuone. Sawa, na mimi nikaona kwa sababu natusaidia wengi na nimewasikia jambo, na mimi mwenyewe nilikuwa najisikia ovyo kwa siku mbili tatu, nimekuja amenisaidia, ndio nikamleta bi mkubwa.
Sawa. Mpo katika kijiji ambacho pia kuna baadhi ya maneno ya hapa na pale kwamba huku bwana ni kijiji ambacho kimechafuka, wabaya ni wengi. Moja kwa moja ndio kitu ambacho kilikufanya uweze kuamini kwa haraka kwamba mama labda atakuwa ameweza kufanya vitu vibaya.
Ndio hivyo, nimeamini hivyo kwamba muda yuko hivi ama tunachukuliwa hatujijui, tunasurutishwa. Ndio nikaamua nimlete hapa.
Na labda matatizo yake yalianza kipindi ambapo wewe ulikuwa tayari umekwisha zaliwa na unajitambua au kipindi gani?
Nishakuwa na akili kipindi cha katikati hapa hapa, ndo anaongelea hivyo.
Na kipindi hicho tayari ushapata watoto?
Napata watoto kama 6 hivi.
Okay, sawa. Na ndio umesema kwamba ilianza tu kama dalili za tumbo na vitu kama
Kuharisha, kutapika, kweli ilikuwepo ni tabu tu vile vile. Sasa katikati hapa sasa kisongezo kimekuja nyoka, akawa akamgonga.
nyoka.
Nyoka akamgonga.
Ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
Mida alipomgonga nyoka saa 6. Baada ya kurudi pale nyumbani, kashughulikiwa mpaka hospitali nimempeleka. Keni hali ikawa ngumu. Kwa nyoka mguu anatoka mguu sasa hivi sasa ipo kwenye kiuno. Kimeshika kiuno hiki kama msumari. Hatembei. Akitembea hivyo basi akirudi anachoka. Hapa tupo tumetoka naye nyumbani na kuja naye hapa, basi leo anaenda kulala kutwa zima. Anachoka.
Okay.
Alafu ni kuna kitu kingine kipo kwenye kinatembea mwilini. Ndio hicho nilichofanisha mpaka nimekuja hapa.
Nakisikia kabisa kama kuna kitu kinatembea.
Kinauma kabisa, kinauma, siku kipo hapa, siku kipo hapa, hata mwenyewe ukimuuliza anaweza akakwambia.
Na kuzungumza anaweza kanisikia vizuri?
Anakusikia tu. Baada mpo jirani hivi anakusikia bila matatizo.
Basi ngoja naye tuweze kuzungumza naye kidogo kwa uchache. Bwana mfuatiliaji wa Feti Media, ngoja tuweze kuzungumza kwanza na bibi hapa kwa uchache kidogo, maana tumeambiwa kwamba anasikia. Bibi, shikamoo. Habari?
Wewe muitike sasa vizuri. Anakusalimia vipi hali?
Sijambo, hivyo hivyo tu, ndo tatizo bado.
Pole sana.
Nimeshapoa baba.
Okay, sasa unajisikiaje?
Nasikia hivyo tabu tu. Ili
Wewe sema tu tako linauma.
Na tumeambiwa kwamba ulikuwa umeng'atwa na nyoka. Ilikuwa ni mida gani?
mwaka jana
Saa ngapi?
Ilikuwa muda gani?
Saa ngapi anakuuliza?
ilikuwa muda saa 6 mchana.
Mchana. Na nyoka alikuwa ni mkubwa sana.
Ya, nimemwona mwenye majani, mimi napita tu nasikia ndio kaning'ata safari mbili, kaenda karudi, kang'ata, kaenda karudi, la pili.
Muda huo huo
Muda huo huo mara mbili.
akakung'ata mara mbili. Na katika upande wa masuala ya nyoka kumng'ata mtu mara mbili, sinasikia kwamba inakuwa ni mara moja mara moja sana. Okay, sawa. Wewe mwenyewe kwa upande wako ulijisikiaje mara baada ya kuweza kupatwa na hali kama ile? Ulijisikiaje kuweza toka hapo ulikuwa unajisikiaje?
Aliponing'ata nilisikia tabu sana, nilisikia tabu sana kabisa. Guu limevimba moja kwa moja, kutapika, kuhara, tumbo linanyonga, kutapika tapika kijani tupu.
Matatizo ndio hayo yameendelea.
Pole sana.
Nimeshapoa baba.
Pole sana. Na mara baada ya kuweza kung'atwa na nyoka uliweza kwenda hospitali au kitu gani ambacho uliweza kukifanya kwa haraka?
Hospitali sijaenda kwanza. Sijaenda. Sasa kidogo mguu ulipopungua ndio nimeenda hospitali.
Naona na mguu ulivimba kabisa.
Leo umevimba mpaka hivi mguu huu hapo. Sasa kiko hapa. Kinawasha, kinawasha huu kidole hicho toka kipiga hakioni uchungu, ila inakuwa na uchungu kwa mbali.
Sawa kabisa. Pole sana.
Nimeshapoa baba.
Okay, lakini kwa sasa kidogo unajisikiaje?
Nasikia mwili tu unavyouma. Na hicho kichwa hicho na macho hayo ndio hayo najisikia tu.
Okay. Pole sana.
Nimeshapoa baba.
Na huyu ndiye mtoto wako wa kipekee. Mama hapo ndo mtoto wako wa kipekee.
Moja huyo huyo.
Sawa kabisa. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia na utakuwa salama kabisa.
Asante sana.
Bana mfuatiliaji wa Feti Media pamoja na King Poo TV, naweza kusema labda tufanye kwa kumalizia malizia kwa machache. Sasa Nirudi kwako mama, labda ni kitu gani ambacho ungependa kuweza kukifanya? Maana najua umeweza kumleta kwa mtaalamu, lakini pia unatamani kitu gani ambacho kiweza kujitokeza kwa upande wa mama yako?
Kitu kinachojitokeza zaidi hapo kwa sasa hivi, natokeza mguu mara analalamika unauma kwenye nyonga na mpaka kwenye kiuno, na usiku halali nauma mpaka kwenye mguu mwingine, mpaka nasema hiki kama kitu labda kitolewe. Nikamwambia mama siwezi kaelewa, ndio nikaamua kumpeleka kwa Dokta Mluguru atujaribie tuombe Mungu naye aombe Mungu, tuone jinsi ya tiba inavyoenda.
Matumaini yako wewe ni yapi?
Matumaini yangu naomba Mwenyezi Mungu apone.
Poleni sana, naamini Mwenyezi Mungu atazidi kuwasaidia.
Amina baba.
Mfuatiliaji wa King Poo TV pamoja na Feti Media, una lolote la kuweza kuchangia kuhusiana hili? Tazama jinsi ambavyo mtoto wa kipekee anavyomlea mama yake, anapita naye katika shida za hapa na pale, lakini bado anazidi kwa Mwenyezi Mungu na kuweza kufanikisha namna ya kutetea uzima wa mama yake katika umri huu ambao unaona hapo. Kipi ambacho umeweza kujifunza, lakini kipi ambacho unaweza kukizungumza? Basi chochote kile, angusha comment zako hapo chini. Usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani on notification, kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPoo__TV. Nashukuruni sana mama pamoja na bibi, Mwenyezi Mungu awe nanyi.
Amina baba.